Tuko na wenzetu jeshi la polisi la Burundi, lakini pia lipo jeshi la polisi la Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, uhalifu huo unavuka mipaka, na kwa sababu uhalifu unakuwa unavuka mipaka, hata sisi majeshi ya nchi hizi mbili lazima tufanye mashirikiano. Kwa tunafanya mashirikiano kijirani mwema, tunapata taarifa za kwetu huku na wao wanapata taarifa wanatupa, tunabadilishana taarifa, na kwa sababu ya kubadilishana hizo taarifa zimekuwa zikileta matokeo chanya. Kama ambavyo mnaona tumekuwa tukifanya joint operation ambayo imepelekea tukapata silaha hizi tano na hizo pistol, lakini pia na magazine kama ambavyo mnaziona karibu 10 na risasi karibu 120 na mabomu mawili. Kwa hiyo tumekuwa tukiwasiliana. Hawa ambao mnaona hawa ni watuhumiwa ambao wamepatikana baada ya kubadilishana taarifa mbalimbali na wenzetu. Hawa watuhumiwa hawa wamekuwa wakisumbua upande wa Tanzania, wakishapiga upande wa Tanzania wanakuja wanakimbilia Burundi, lakini pia wanakuja wanafanya matukio mengine Burundi, tena wanakuja wanarudi Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mawasiliano na wenzetu, tumekuwa tukikutana kwa jirani mwema ambao imepelekea tumewapata hao wahalifu pamoja na hizi silaha ambazo wamekuwa wakifanyia matukio mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia kwa wenzetu upande wa Burundi. Hapa nipo na msemaji wa jeshi la polisi la Burundi, lakini pia niko na afande RPC wa Ruyigi. Hao ni majirani zetu, tuko mpakani hapa, tumekuwa tukiwasiliana na kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinatukabili sisi, lakini na zingine ambazo pia zinawakabili wao. Hatimaye tunakuwa tunapata matokeo ambayo yanaleta vitu kama hivi.
Sasa tulifika hapa kwa sababu kuna kundi la wajambazi wauaji ilikamatwa, na kama anavyosema chifu huyu RPC huyu wa Kigoma, hawa watu ni majambazi wa Burundi.
RPC Kigoma
Wanaishi wanatoka ndani ya kambi za wakimbizi za Tanzania na wanakuja kuvuruga usalama pandi zote Tanzania na Burundi. Sasa tulisikilizana, tuliongea na polisi ya Tanzania tukafanya kazi hii ya kuwasimamisha na kukamata silaha hizi mnaziona. Sasa kuna wengine wanaendelea kutafutwa kwa sababu kundi lilikuwa kubwa, lakini wote watakamatwa. Tuna washukuru sana sasa wa Tanzania kwa kazi walitumika pamoja na polisi ya Burundi. Huyu njo
Jeshi, uhusiano mzuri,
Uhusiano.
mzuri kabisa kwa sababu kuna nchi zingine kama Rwanda wajambazi wanakuja wanaua watu, wanaiba Burundi, wanakimbilia pale na wanawapokea mzuri, wanawapatia ma hotels. Lakini hii nchi ya Tanzania mnaona tunasaidizana. Sasa polisi za nchi mbili jirani zikisaidizana, matokeo ni haya, ni usalama pandi zote. Tunataka kujulisha kwamba wale watu walikimbilia Tanzania, kuna wenye walikimbia waishafanya mambo mabaya sana Burundi. Wakati wako wanatafutwa na polisi ya Burundi wakakimbia Tanzania. Wanafika pale wanasema ni wakimbizi, lakini kama ni muuaji, kama ni mwizi, akikimbia anafika popote, anafika anafanya hayo hayo. Ni juu ya nini? Mnaona walienda pale wakasema ni wakimbizi, wako wanakimbizwa na serikali, lakini wanafika pale mnaona mambo walikuwa wanafanya pale. Pale walikuwa wanaiba, walikuwa wanaua watu, na bakitafuta polisi ya pale wakakimbia Burundi. Wakafikiri wataua watu pale watakimbia Burundi, wataua watu Burundi watakimbia Tanzania. Lakini kwa huyu ujirani mwema, kwa
uhusiano.
uhusiano mwema, mnaona kwamba majambazi hawawezi wakasema tutakimbilia fasi hii. Sasa kwa jina la ya Wizara ya Usalama wa Burundi tunawashukuru sana kwa hii kazi iliyotumika mliofanya, na tunawaambia kwamba kazi kama hii itaendelea. Polisi ya hapa mpakani.
Pande ya Burundi itaendelea kutumikana na polisi ya Tanzania ili yeyote atasubutu kuvurugu usalama, kuyumbisha usalama Tanzania au Burundi ashikwe na apelekwe mahakama.